Wawili hao kwa pamoja wanatuhumiwa kushawishi viongozi wa chama kikuu cha ushirika cha Ufipa kusaini mkataba wa mkopo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.9 kwa makubaliano ya kusambaza pembejeo kwa kipindi cha misimu mitatu ya kilimo, huku chama hicho kikitakiwa kutoa asilimia 30 ya mkopo huo. Lakini katika msimu huu wa kwanza wa kilimo, wakala huyo anadaiwa kushindwa kufikisha mbolea kwa baadhi ya wakulima ambao wanalalamika mazao yao kuharibika kwa kukosa mbolea.
Viongozi wote waliohusika kuingia na mikataba mibovu kwa kisingizio kwamba serikali ndio imeagiza, kuanzia sasa watakuwa chini ya ulinzi. Afisa ushirika, mrajisi msaidizi wa mkoa chini ya ulinzi kuanzia muda huu. Wa pili, muuzaji wa pembejeo aliyeingia mikataba kinyume na maelekezo ya serikali, akawatapeli wakulima, akawaambia mkilipa yeye atawapa asilimia 70, hajawapa. Msimu wa kilimo umeanza, mpaka tunapanda hatuna mbolea, mpaka muda huu hatuna mbolea, yuko chini ya ulinzi.
Awali kabla hajatiwa mikononi mwa dola, wakala huyo wa pembejeo alidai kuwa hana nia ovu ya kuwaumiza wakulima mkoani Rukwa.
Na waliponielewa tumekubaliana tarehe 7 nije na wataalamu kwa ajili ya kurekebisha mkataba.
Sakata hili la mkataba wa pembejeo limekikuta chama kikuu cha ushirika mkoani Rukwa ikiwa ni mwaka mmoja tu tangia kuanzishwa kwa chama hicho. Sami Kisika, Azam News.